Habari kuu inayoweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na bifu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Nandy, na ikiwa ni mara yako ya kwanza na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia na kugusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza na kujihakikishia kupata habari mpya mpya kama hizi kila siku hapa hapa. Noma sana. Basi tukirudi katika upande wao bwana Hamisa Mobetto pamoja na Nandy, unaambiwa ugomvi na bifu linazidi kuchochewa na kuwa kubwa, na hii yote imesababishwa na pale ambapo yule mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond Platnumz ambaye si mwingine ni D Dylan, ambaye kwa sasa hivi inasemekana Diamond Platnumz ameweza kumkataa na kusema kwamba sio mtoto wake kwa sababu ya kumekuwa na mushkeli mbalimbali na sintofahamu ambazo kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz mwenyewe binafsi yeye na familia yake wameweza kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa unaambiwa siri mojawapo ambayo Diamond Platnumz huenda anahisi ni huyu mtoto amekuwa ni mtoto wa Billnass ama Nengatronics. Sasa unaambiwa Billnass aka Nengatronics inaonekana kama ndio mmiliki na baba halali wa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Naambiwa sasa mjini trending zimekuwa ni kibao, mambo ni mengi, ingawa unajua bwana, kama tunavyoelewa masuperstars hawa wana siri nyingi sana, kwani baadhi ya vitu huwezi kuelewa mpaka pale vinapovuja, kwani unaweza ukaambiwa labda hata Rayvanny alishawahi kudate na Hamisa Mobetto, lakini ukawa huelewi na hujui. Lakini haya ni mambo ambayo yanatokea baina yao hawa mastaa wetu, kwa sababu ni watu wamekuwa watu wa siri sana na kutamaniana baina yao. Sasa bwana, tukirudi kwa upande wake Nandy, Nandy ameweza kumvaa vikali Hamisa Mobetto na kuweza kumshushia maneno mazito kudai kwamba anafanya chokochoko makusudi ili aweze kuharibu ndoa yake pamoja na mumewe Billnass. Lakini kwa hilo kwa sasa hivi hatoweza. Nandy wa sasa hivi amebadilika, sio Nandy waliokuwa wakimjua ama Nandy wa kipindi kile. Sasa hivi wameweza kuweka misingi yao ya kindoa na kimapenzi yeye pamoja na mume wake Billnass, lakini hivyo pia wameshare tayari idea nyingi za kibiashara na mambo mengi ambayo wanayafanya ili waweze kuishi na kuweza kuandaa mazingira mema na mazingira mazuri kwa mtoto wao Kenaya, na hawana muda wa kumsikiliza ama mtu mwingine yoyote chokochoko unless Nandy mwenyewe aweze kupata uhakika wa kutosha, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakifikiria kwamba unaweza ukamjaza tu upepo na Nandy akaamua kutake reaction. Sasa wanaambiwa Hamisa kwa upande wake amekuwa akimchamba Nandy na kudai kwamba yeye hayupo wala hana muda wa kumvurugia sijui ndoa yake. Yeye anafanya biashara zake na ana brand kubwa kuliko hata yeye Nandy. Kwa hiyo basi asianze kumchafua vibaya kwa mitandao ya kijamii na kumzungumzia ili kutafuta kiki. Yeye anachojua kwamba yule mtoto baba yake anamjua yeye binafsi, hakuna sehemu yoyote wala media yoyote ambayo ishawahi kufunguka na kusema kwamba yule mtoto ni wa Billnass, isipokuwa tu ni chokochoko tu za watu wa mitandaoni. Hivyo basi apuuze hayo maneno na mahusiano yao yaendelee kama kawaida. Basi bwana, mambo ni kama hivyo, mambo ni fire, mambo ni moto. Wewe sasa kama shabiki nawe unaweza ukaachia komenti yako hapo chini ili tuweze kuona kwa pamoja kwamba unahisi nini kinaendelea.